إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, tuko kwenye Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Shaaban, siku ya 4, tarehe 4 mwezi wa 8 ambao ndio mwezi wa Shaaban mwaka 1444 Hijrian, ikisawazika na tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2023 Miladia, Ijumaa ya kwanza katika mwezi mtukufu wa Shaaban, kwenye maudhui umejiandaa kwa mwezi uliotukabili? Umejiandaa kwa mwezi uliotukabili, tukikusudia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sikiliza vizuri sana. Jawabu ndio ama hapana. Ndio tumejiandaa ama hatujajiandaa? Ama tumejiandaa maandalizi tunayoyajua. Pengine mtu ashajaza ration yake ya futari ya mwezi mzima, si ni kujiandaa huko? Ashatenga pesa ama nusu nusu kuanzia mwezi huu kwa sababu ya nguo za sikukuu, hiyo ni kujiandaa. Na mengineo yanaokubali kujiandaa kwenye ufahamu wetu. Lakini je, umejiandaa kwa mwezi uliokabili? Kusudio ni nini? Intabih, Waislamu watukufu, tunaanza na neno la Abu Talhata Muhammad Yunus Abdus Sattar katika kitabu chake Jibalu Dhunubi wa Sailul Ghufran. Asemaje? Asema aqlukum yahuthukum ala taubati, akili zenu za wahimiza nyinyi toba. Wa hawakum yamna'ukum, na hawa za nafsi za wazuia nyinyi toba. Mawili, akili zinawahimiza toba, hawa zinawakataza toba. Walharbu bainahuma, pana vita baina yao, baina ya akili na hawa. Falau jahaztum jeisha azmin, lao nyinyi mungeliandaa jeshi la maazimio, jeshi la maazimio. Tanuuna qiyama jeishu azmin, falau jahaztum jeisha azmin, lao mungejiandaa na jeshi la maazimio ya kuweza kupambana mapambano hayo ya akili na hawa. Tanuuna qiyama al-layli fatanamun, Abu Talha asema mwakusudia kisimamo cha usiku lakini kisha mnalala. Watahdhuruna almajalisa fala tubkun, kisha munahudhuria vikao vema lakini hamulii. Thumma taquluna masababu, kisha mwasema sababu nini? Hal turiduna an ta'rifuna sababa, mwataka kujua sababu? Iqra qawla Allahi ta'ala amiran linabiyihi qul min indi anfusikum, sema Muhammad kuambia hayo yatokamana na nafsi zenu.
Hayo yatokamana na mipango ya nafsi zenu. Kivipi? Ufafanuzi. Asaitum binnahari fanumtum billayl, mumeasi mchana mukalala usiku. Akaltumul harama, mumekula haramu. Mume mwala muta, mumekula mwala mutakula. Taib. Faadhlama alqalba, haramu ikatia giza kwenye moyo. Kwa hivyo nyoyo za watu wengi zina giza za kula haramu. Lamma futiha babul usuli lilmaqbulina tarattum, ulipofunguliwa mlango wa kukubaliwa, ulipofunguliwa mlango wa kufika wale wenye kukubaliwa, tarattum, mumekimbia nyinyi, mulikimbia. Ni maneno mazuri sana ya Ibnul Jauzi katika kitabu chake Saidul Khatir safha 18. Maneno yamenukuliwa maneno haya na Abu Talha Muhammad Yunus Abdus Sattar kwenye kitabu chake cha kwanza Jibalu Dhunubi wa Sailul Ghufran. Thumma qala, kisha akasema, man ahabba tasfiyata al-ahwali, yoyote mwenye kutaka usafi wa hali, mwenye kutaka kusafisha hali, intabih, mwenye kutaka kusafisha hali, faliyajtahid fi tasfiyati al-a'mali, najitahidi kwanza kusafisha vitendo. Wataka kusafisha hali yako, hali iwe nzuri, safisha matendo yako yawe mazuri. Wataka matendo yako yawe safi mazuri, usafishe moyo wako uwe mzuri. Moyo ukiwa safi, hali itakuwa safi. Hali ikiwa safi, matendo yatakuwa safi. Yaumul qiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Hayatofaa mali wala watoto kwa kombozi isipokuwa aliyekuja kwa Mungu na moyo safi. Je, nyoyo zetu ziko safi? Kama haziko safi, safisha kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukabili, jiandae kwanza kwa kusafisha moyo wako, yasafike yote kwa kusafika moyo wake. Sikiliza vizuri jamaa. Faqad qala ta'ala, hakika amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa allaw istaqamu ala at-tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Ma maana hadhihi al-aya? Aya maana yake ni kuwa na wa allaw istaqamu ala at-tariqati, na kama wangaliishika imara barabara iliyonyoka, kama waliishika imara barabara iliyonyoka, la asqainahum ma'an ghadaka, tungiliwanyeshea wao maji mengi. Maji mengi kutoka wapi? Maji mengi kutoka mbinguni. Maji mengi ya kutoka mbinguni zazingatiwa kama kitu gani? Ni barakatu minas samaa. Ina maana gani aya? Ina maana wangekula starehe sana, wangelistareheshwa sana kama wangalikuwa imara kwenye barabara iliyonyoka. Barabara iliyonyoka iko imara na sisi tuejua, lakini hawa za nafsi zimetutawala. Je, umejiandaa? Qala Abu Sulaiman Ad-Darani. Abu Sulaiman Ad-Darani asemaje? Man saffa suffiya lahu, yoyote mwenye kujisafisha atasafishwa. Sikiliza vizuri, mtiba kwetu sote, kwa sababu tunataka kujiandaa. Man saffa, mwenye kujisafisha, sufia lahu, atasafishwa. Wa man qaddara, na mwenye kujichefua, qaddira alaihi, atachefuliwa. Wa man ahsana fi naharihi, na mwenye kufanya uzuri kwenye mchana wake, kufia fi lailihi, atatoshelezwa usiku wake. Ni maneno mazito. Saidul Khatir ya Ibnul Jauzi kwa wenye kufungua vitabu. Tuendelee kwanza. Qala qailun, msemi mmoja asema, ya man tantiquna bishahadataini, enyi mwenye kutemka shahada mbili. Nkina nani? Si ni sisi?
Enyi mwenye kutemka shahada mbili, wata'maluna bihuquqihima, na mwatendea haki zake. Mwatemka shahada mbili na kutendea haki za shahada mbili. Ya man tuqimuna salata, enyi wenye kusimamisha swala, watuadduna arkanaha, na kutekeleza rukuni zake. Si twasema watu waswali sana, na watu wakisha kuswali huwa si basi wameisha. Asoswali kwako si chochote si chochote. Intabi, kaifa tardhauna li anfusikum as-sibahata fi bahri dunya, vipi mwaridhika kuziridhia nafsi zenu kuogelea kwenye bahari ya dunia, min ghairi qamisi najati, bila nguo ya uokofu. Mwenye kuogelea kwenye bahari kuna na nguo maalum unazivaa, hususa kwa wale ambao nanga, ili ukijirusha usende ukasujudu ukitoka maiti. Lakini hapa kinaya, mwaswali, mwatekeleza shahada mbili, mwaulizwa mwaridhika vipi kuziridhia nafsi zenu kuogelea katika bahari ya dunia bila nguo ya kujiokoa? Wa kaifa tardhauna li anfusikum alghawsa fil maasi min ghairi istighfarin au taubatin, na vipi mwaziridhia nafsi zenu kuzama kwenye maasia bila ya istighfari na bila kutubu? Sikiza alim huyasema, la adhunnu anna ahadana yaqarru lahu qararan au yahdahu lahu balan idha alima anna khalfahu, kuna nini na nini. Sidhani kwamba mmoja wetu awe atakuwa na utulivu wa kutulia, au yahdau lahu balan, ama akili yake kutulia, idha alima anna khalfahu, akijua kuwa nyuma yake moja, au inshi tafassir, akijua kama mbele yake almautu wa sakaratuhu, kuna mauti na sakarati yake, kuna mauti na ule ukali wake, walqabru wa alamuhu, kuna na kaburi na matungu yake, walba'thu wa ahwaluhu, kuna na kufufuliwa na vituko vyake, walhashru wa maaluhu, kuna na kukusanywa na marejeo yake, walmizanu wa diqatuhu, na mizani na kina chake, wepedika yake, kina cha mizani hupima kisichopimwa na mizani zetu, walhisabu wa shiddatuhu, na hisabu na uzito wake, wasiratu wa araqiluhu, na sirat na mazito yake, siabatuha, wannaru wannaru, na moto na moto. Vipi mtu aweza akili yake ikatulia ama akawa na utulivu akiyajua haya? As-sual, umejiandaa? Jibu kwako, faya ayyuhal maghruru qum wantabih qad fataka almatlubu warrakbu sara in kunta adhnabta faqum wa'tadhir ila karimin yaqbalu al-i'tidhara wanhadh ila maula adhimi raja yaghfiru bil-layli man qad asahu an-nahara. Yaqulu al-qa'il, ewe mwenye kughurika, na hakuna mwenye kughurika kana mimi na wewe, sisi ni watu wenye kughurika sana. Ewe mwenye kughurika, simama na uzinduke. Qad fataka almatlubu warakbu sara, unachokitaka kimekupita na msafara waendelea kusafiri. In kunta adhnabta fakum wa'tadhir, ikiwa umefanya dhambi simama utake udhuru. Ila karimin yaqbalu al-i'tidhara, kwa mkarimu anayekubali nyudhuru. Mkarimu ni Mungu anayekubali nyudhuru. Wewe ukimpa udhuru wako ataukubali udhuru. Chusokubaliana nyudhuru nsisi. Mimi nikikupa udhuru wangu huwezi kukubali udhuru wangu, utanigandamiza tu ili mfahamike mbaya. Lakini Allah jalla jalalu ndiye mwenye kukubali nyudhuru, huyo ndiye mwenye kutegemewa. Mimi na nimtegemee na wewe nitegemee yeye, usitegemee wasokubali nyudhuru.
Idha kunta adhnabta faqum wa'tadhir, ikiwa umefanya dhambi simama utake udhuru. Ila karimin yakbalu al-i'tidhara, kwa mkarimu anayekubali nyudhuru. Wanhadh ila maula adhimi raja, simama kwa Mungu Maula ambaye mwenye matarajio makubwa. Yaghfiru billaili, husamehe usiku, man qad asahu nahara, yule aliyemuasi mtana. Wale wenye kuasi wasiwe na joto na wacho wenye kuingia misikitini. Wale wenye kuasi wasiwe na joto na wacho wenye kuswali ambao wamewatoa kwenye gurupu kama kwamba si wajana wa Mungu. Kuweni na matarajio kwa kujiandaa kwa siku za usoni. Mungu humsamehe aloasi mtana. Wewe ukiwa ni muasi mtana, zungumza na Mola wako usiku, wachana na hao watu. Tukua uamuzi huo. Umejiandaa kwa hilo? Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, Hasan al-Basri Mungu amrehemu asema, undhuru ila hadha al-karami wal-judi, tazameni ukarimu huu na ujud. Jud utoaji, jawadun karim subhana, yani mkosa wantana Mungu hungojea usiku. Ailahi, sasa kwa nini mimi nitie wasiwasi kwa mwanadamu mfano wangu? Mwanadamu kama ni yeye mwenye funguo za misamaha, angesamehewa mtu duniani. Na kama ana yeye funguo la adhabu, Allahu akbar, chungecheseka kwa kuadhibika. Nyo, hukupacha funguo hizo, hukupacha funguo hizo nana twatukiana, lakini wa kutegemewa ni Ilahi. Angalia hapa Hasan al-Basri yasema, undhuru ila hadha al-karami waljudi, tazama ukarimu huu na utoaji huu. Usiku huwa mtana huwasiwa usiku, yeye ndio uko tayari tena kuwaita watu nani nani nani. Suala langu, je, umejiandaa? Waqad ruwiya, hakika kumepokewa, anna Ata as-Sulaimi, huyu nilontaja, radhiyallahu anhu, ruya baada mautihi, alionyeshwa baada ya kufa kwake, alionyeshwa usingizini. Na la kuonyeshwa usingizini usifikiri hakuna, liko. Kuna watu wema huonyeshwa mambo usingizini. Wa misdaqu dhalika hadithun fi sahih Muslim inaosema inqata'a alwahyu wa baqiya ar-ru'ya as-saliha lilmu'minin, wahyi umekatika, hakuna mawasiliano ya mbingu na ardhi kwa hatima ya Nabii Muhammad, lakini zimebaki ndoto kwa waumini. Waumini huonyeshwa usingizini mambo mazuri mazuri, na niwe muumini nione mazuri hayo, na wewe kuwa muumini uone mazuri hayo. Hayo hatuyapingi. Mafhum? Ndoto ziko, lakini za waumini ni mlango mrefu tutakaokuja kueleza. Sikiliza Ata as-Sulaimi radhiyallahu anhu kaonyeshwa baada ya kufa kwake, hayo ya usingizini nimethibitisha. Baada ya kufa kwake, faqila lahu, kukasemwa kuambiwa yeye, ma faala Allahu bika, Mungu amefanya nini kukufanyia wewe? Faqala, akasema, qala li, amesema kuniambia mimi, ya Ata'u, ewe Ata, ama stahyaita minni an takhafani kulla hadha, hunionei mimi haya, hunionei mimi haya, huoni haya kwa ajili yangu mimi, antakhafani, uniogope mimi, kulla hadha, kwa yote haya. Kwa yapi? Yeye ambiwa, ama balaghaka anni ghafurur rahim, halijakufikia wewe kwamba kuwa hakika yangu mimi ni ghafurun rahimun, tena ghafurun, mwenye maghfira sana, rahimu sana. Halijakufikia hilo? Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika juzu ya kwanza safha ya 5 katika majmui yake Majmu'ul Fatawa kayataja haya kutupa sisi tumaini ya kwamba usiwe na wasiwasi. Anal ghafur, mimi ni ghafur, namna utakavyonikosea njoo kwangu, wewe ni mja wangu. Je, umejiandaa kwa hayo? Ikhwani, ndugu zangu katika imani, ulama wetu wasema Tafakkaru fi alladhina rahalu, wafikirini wale walosafiri. Safari gani? Safari ambao ni ya kwenda haina kurudi. Fikirini kwa wale waliosafiri. Aina nazalu, walishukia wapi? Watadhakkaru, kisha kumbukeni, anna alqauma nuqishu wasuilu, watu walinakishiwa, watu wamefanywa mijadala, wasuilu, na watu wameulizwa. Wa'lamu, kisha nyinyi jueni, annakum kama taziluna azalu, nyinyi kama ambavyo kama mutakavyoepuka na wao waliepuka. Walaqad waddu ba'da almauti, hakika wamependa baada ya wao kufa. Lau qubilu, lau wangekubaliwa wao baada ya kufa, wapenda ba'da alfawati lau qubilu, baada ya wao kupita, lao wangekubaliwa. Lakini nafikiri pana matatizo katika haya maneno. Mtu akisema hivyo ni kwa kuwa kuna ihtimali maskini wangependelea lao wangekubaliwa, lakini pengine hawakukubaliwa kulingamana na wao walivyo wenyewe. Umejiandaa? Sikilize huyu bwana kwenye haya kapata ntibahi hii. Mafhumu? Kapata intibahi gani? Asema nilijadiliana kuzungumza na nyumba na hutupa sisi mafunzo. Madha qal? Qal sa'altu dara tukhbiruni, niliuliza nyumba ikanipa mimi habari. Anil ahbabi ma fa'alu, kuhusu wale vipenzi, ma fa'alu, walioyafanya. Au pia naweza kusema kwa istifham, ma fa'alu, walifanya nini? Faqalat li anakha alqaumu ayaman waqad rahalu, nyumba ikaniambia mimi walisimama, walifanya iqama, walikaa watu masiku, waqad rahalu, kisha wakasafiri. Faqultu fa aina atlubuhum, nikasema kuiambia nyumba ntawapata wapi? Wa ayu manazilin nazalu, na kwenye mashukio gani wameshukia? Faqalat, nyumba ikaniambia bilquburi waqad laqu wallahi ma faalu, wameshukia makaburini, tena na apa kwa Mwenyezi Mungu wameapata walioyafanya. Unasun gharrahum amalu, watu walodanganywa na matarajio. Ni kweli watu huumia kwa matarajio, na watu matarajio ndiyo yanawamaliza. Wewe una matarajio na ajali iko nyuma yako. Hebu kwanza tulimalize hili neno ambalo lina hikma ya mwisho sana katika huyu bwana kuzungumza na nyumba yake. Asema faqalat bilquburi waqad laqu wallahi ma fa'alu, wameshukia makaburini na naapa kwa Mwenyezi Mungu wamepata yale walioyafanya. Unasun gharrahu amalun, watu ambao wamedanganywa na matarajio. Fabadarahum bihi alajalu, fabadarahu alamalu alajal, kwa maana yakawawahi wao kwa haraka ajali, ajali ikawawahi kwa haraka na wao wako katika matarajio. Si mwanadamu lahu amalun, na amalun nyuma yake pana ajal. Mwanadamu huwa uendeme matarajio na tamaa, na mauti yako nyuma yake mawili. Ima atayapata anayoyatarajia ayachie mkononi, mda wake bado mauti yakwepe, ama yatamvamia asifikie kwenye matarajio, ama akinyaka matarajio na mauti ya nyake, iwe mawili, alichokipata mkononi kitolewe mkononi na mwingine hapo hapo. Ndio haya maneno ya huyu ambaye ajadiliana na nyumba yake, na nyumba inamwambia hiyo. Fana wabaki ala alayami, wameisha wakabaki kwa masiku. Ma qalu wa ma amilu, hawakunena wala hawakutenda. Wao walikaa katika ulimwengu hawakunena yoyote mazuri, walikaa katika ulimwengu hawakutenda yoyote mazuri. Wa uthbita fi sahaifihim, kukathibitishwa katika kurasa zao, Qabihul fi'li wazalalu, matendo maovu na cheleza cheleza zao. Fala yustatabuna, wala hawatakiwi kurudi nyuma, wala qabihul fi'li, wala lahum malja'un wala hiyalun, wala hawana mategemeo wala hawana hila tena za kufanya. Ukisha kufukiwa umefukiwa, huna hila tena za kutadaruki ndugu yangu katika imani. Nadama fi quburihim, majuto yako makaburini mwao. Wama yughni waqad hasalu, na hakutoshelezi hilo la majuto, na washapata walioyapata. Ukifukiwa umefukiwa, huwezi kufanya tadaruki tena. Je, umejiandaa ndugu yangu? Kujiandaa ni kwako. Hebu katika kuhitimisha tuangalie riwaya ya al-Imamu Ahmad an Abdurrahman ibn Salman, anasemaje? Ijtama arba'atun min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, walijikusanya watu wanne katika masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikia vizuri hii riwaya, yanipata tamaa mimi na yakupata tamaa wewe, yanipa matarajio mimi na yanikupa matarajio wewe, yatupa sote faraja yote tuliyosema. Kivuli ni umejiandaa kwa mwezi uliotukabili? Sikukaa mpaka utuingilie, ni kujiandaa kuanzia sasa, tuhukumiwe kwa nia zetu. Iwe saumu hatutaipata, lakini kwenye madaftari yetu yameandikwa tulifunga huu mwaka. Wazi jamaa? Yani nia iwe ni nia mzuri ya moyo wako safi ya kutaka kumchengezea Mungu, usingoje kuingia. Ndio tukasema hii khutba ya kwanza ya mwezi wa Shaaban, je, umejiandaa kwa mwezi uliotukabili? Ukijiandaa kuanzia sasa kwa nia yako safi, wallahi al-umuru bimaqasidiha wa innamal a'malu binniyat. Utakwenda kupewa swahifa ya amali yako ya saumu ya 2023 1444 Hijria na hukufunga. Kumbe umefunga kwa sababu ya hukumu ya Mungu kuhukumu undani wako wa nia yako. Yatupa faraja sana. Inasemaje hii? Maswahaba wanne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walijikusanya, ndugu zangu katika imani. Faqala ahaduhum, mmoja wao akasema. Alisemaje? Sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikia anasema. Sikiliza hii riwaya. Sahaba mmoja katika wanne akasema, inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi qabla an yamuta biyaumin. Mmoja kati ya wanne akasema, hakika Mwenyezi Mungu hukubali toba ya mtu kabla ya kufa kwa siku moja. Mungu hukubali toba ya mtu kabla ya kufa kwa siku moja. Hivi leo ikawa ndio siku yako ya mwisho, ukatubu, ukapokewa toba yako, kesho ndio kufa kwako, ukenda kwa Mungu radhiyatan mardhiya. Wajua twasemaje? Twasema hisabu mzuri ni hisabu za Mungu na mja wake, na mja mzuri ni alokubali hisabu za Mungu. Lakini ukiata hisabu za Mungu kwa kushika hisabu za walimwengu, hisabu za walimwengu ni feki, na atakupa hisabu ambazo sizo. Leo mimi ikiwa nanuka madhambi, nikaja kwa hisabu zako, niambie nikoje mimi, wanipa barabara gani? Asema do, too late, umechelewa my friend. Leo ndio ataka milango ya toba. Come on, wewe hisabu zako ni fake. Ukimwambia mtu ambaye ni mchafu kesho takufa, useme kwamba kwa hapana, umechelewa sana. Kuchelewa kuko kwapi na kutazamwe nususi? Wallahi nasema hivi with confidence maskini, ya kwamba ndio hunipa moyo mimi kama dai kutonjali yoyote kwa hisabu zozote isipokuwa Mola wangu wa haki, ndio msimamo wangu. Wallahi alazim billah.
Na nataka nende hivyo na wewe ende hivyo mpaka tuhitimike katika dunia kwa hatima njema inshallah, bila kunridhi kiumbe bali tunridhi Mola wa viumbe. Sikia maneno huu bwana asema, inna Allaha yakbalu taubata al-abdi kabla an yamuta biyawmin, kabla ya kufa kwa siku. Waweza ukatengeza hali kweli kweli na hali ikawa mzuri hata kumshinda yule aliyebalighi, alibalighi ni mtuifu, pengine ukamshinda kwa mwisho mwisho wa hatima ya umri wake. Haisikiliza aliposema hivi, intabi, aliposema hivi faqala al-akhar. Kwa hivyo ni wa pili katika wangapi jameni? Wanne. Sikiliza vizuri. Wa pili akasema, anta sami'ta hadha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wewe haya umeyasikia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mungu hukubali toba ya mtu kabla ya kufa kwa siku moja? Ha. Qala na'am, akasema ndio. Sasa huu wa pili alipojibiwa ndio, akasema namba 2 huyo, wa ana sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na mimi nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani anasema, inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi qabla an yamuta binisfi yawmin. Ya salam. Huwa pili akasema, na mimi nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu asema Allah hukubali toba ya mja kabla ya kufa kwa nusu ya siku. Sasa kujua nusu ya siku si mimi na wewe. Sasa ipige siku moja nusu yake. Sasa huyu asema wa kwanza, Mungu hukubali toba ya mtu kabla ya kufa kwa siku moja. Wa pili akasema, na mimi nimemsikia mtume asema Mwenyezi Mungu hukubali toba ya mtu kabla ya kufa kwa nusu ya siku. Watatu akasema, anta samita hadha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Watatu akamwambia pili, wewe haya umeyasikia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam? Qala na'am, akasema ndiyo nimeyasikia kwa mtume. Qala, akasema naye, wangapi huyo? Watatu akasema, wa ana sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na mimi nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie anasema, inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi, hakika Allah akubali toba ya mja kabla an yamuta bidhahwatin, kabla ya kufa kwa dhahwa. Wadhahwatu ismu marra min dhuha waqti irtifa'i nahari wa imtidadihi ay wa imbisatihi, kipindi cha dhuha. Kipindi cha dhuha, wewe kana Muislamu mpenda dhuha, utakianzia kuanzia saa ngapi? Jua likikamilika kutoka, si mwanzo kuchomoza. Safi, unaweza kuweka dira masaa hapo. Chaisha lini kipindi cha dhuha? Mpaka saa sita, mpaka saa sita. Sasa huyu akasema, yule sasema dhahwa, pia sema marra ni marra, si siku, ishatajwa. Nisfu lyom ishatajwa na wapili. Watatu wasema dhahwa marra, sema kipindi cha dhuha, pengine kile kipindi kidogo tu, saa 4 kipiga dhuha, kipindi hiko waweza ukafanya toba, Mungu akakusamehe. Ya salam. Aliposema hivyo watatu, anta samaita hadha min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alipotaja naam, ndiyo nimemsikia mtume sallallahu alaihi wasallama akisema. Wamebaki wangapi waislamu watukufu? Ambaki mmoja, sio? Ya wa mwisho sasa akasema, wa ana sami'tu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na mimi nimemsikia mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir binafsihi, Mungu hukubali toba ya mtu iwapo tu roho haiyafika kwenye koo yake. Roho ikifika kwenye koo, kwani kupiga kata kikwetu, alaysa kadhalik, iko hapa, ikitoka hapa yallah ila almalai ala, hupelekwa sehemu za juu huko. Hapa ndipo mwisho. Sasa hapa ndipo mwisho ni masekondi tu. Sasa kabla roho haijafika hapa, kwa hivyo ina maana waweza ukawa katika sakaratul maut na ukawa bado wazungumza na jamaa zako. Eleweni vizuri sana, uko katika sakaratul maut, jamaa maofisa wa hali ya juu wanakushughulikia kuanzia miguuni hapo, na wewe waiona hali yako imebadilika, lakini ukawa unazungumza, wanangu fanyeni kadha, wanangu fanyeni ibada, wanangu Ramadhani yaja hii, wanangu shikeni watoto wenu, wanangu ndugu zenu watoto wadogo bado, wanangu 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 wanangu. Na wewe imagine, billahi alaikum, katika sakaratul maut.
Akaja wakaja wazee, wakaja wazee, wakaja wazee, waambiwa kufika kifuani bado iko nafasi ya toba ama hakuna nafasi? Waislamu jibuni, bado iko nafasi ama hakuna? Iko, halibadiliki Juma wanangu. Roho ikifikishwa hapa kifuani bado, na pengine maskini tutafika kwenye kipindi hiko, huwa tayari uko kwenye dhiki, kwa sababu kutolewa roho ni kweli dhiki. Waman nazala bisahatihi almanaya, alimamu Shafi'i yaqulu fi diwanihi fala ardhun taqihi wala samaa. Aloshushwa kwenye ukumbi wa kutolewa roho, ndugu yangu, fala ardhun taqihi wala samaa, hakuna ardhi ya kumkinga wala mbingu. Usuluhifu wote uko mahapo. Wa ardhullahi wasi'a, na ardhi ya Mwenyezi Mungu ni kundufu pana pana. Walakin Imamu Shafi asema idha nazala alqadha, qadha ya Mwenyezi Mungu ikishuka kwa mwanadamu, dhaqa alfadha'u, hata hili anga hii ardhi yote huwa na dhiki. Aliyoko katika sakaratul maut uko kwenye dhiki, shimo la tungu, yeye huona nafasi aipate aingie. La ilaha illa Allah. Mungu atupe hatima njema na aturuzuku shahada wakati wa sakaratul maut, na tumwambie Mwenyezi Mungu saa zote, Allahumma hawwin alaina sakaratul maut, ewe Mwenyezi Mungu tusahilishie sisi sakaratul maut. Kwa hivyo roho ikiweko hapa, nafasi iko, sio la watarudi kwa Mwenyezi Mungu. Ilahi ya Karim, mwelekeo wangu ni kwako, naelekea kwa wema, kwa shahada njema, nighufirie dhambi zangu zote nilizozifanya, na wewe ndio mwelewa wa kunielewa mimi, na ndio mwelewa wa kipindi hiki mimi kurudi kwako. Hakuna mwingine wa kunielewa, kwa sababu yoyote akiambiwa kipindi hiki huu hutubu kwa Mungu atasema amechelewa, sina wa kunitegemea isipokuwa wewe. Billahi alaika, hiko kipindi hapa, ma lam yugharghir, wallahi roho mpaka ikitoka huwa safi kabisa, kayaumin waladathu ummu. Wa kutegemewa ni Ilahi, wa kutegemewa ni Mungu, na hisabu za Mungu ndizo hisabu zisizokosa. Na kuna waloamua wao wenyewe kwa miono yao, hivi tulivyokosea hatukubaliki kwa Mungu, na wakenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na taarifa ikaja kwa Mtume, kuna anayekuja hakubakisha katika makosa. Na alipokwenda maskini huyu mtu mzima, kisa kirefu kwa sababu ya time, akaenda akamwambia Mtume, ya Rasulullah, hivi mimi nitasamehewa makosa niliyoyafanya? Mtume akamwambia, rudi kwenu mzee wangu, ishakuja taarifa kufika kwangu kabla ya kufika kwako kuwa ushasamehewa dhambi zako zote kama siku uliozaliwa na mamako. Alipiga takbiri mzee, Allahu akbar, Allahu akbar, na huku yuarudi maskini na kutegemea fimbo yake. Limadha lam yakun yahtasib, hakuwa ni mwenye kudhania kwamba kwa mimi nilivyomkosea Mola wangu, Mola wangu aweza kunihurumia. Nsohuruma mimi na wewe. Rabbul Alamin aitwa Rahmanu, aitwa Rahimu, ndiye mwenye huruma. Rudi kwake namna utakavyokuwa na makosa. Ukiwa mtu nzima hata miaka 90 bado una time mzuri sana. Ikiwa una time waweza kupewa roho ikiweko kifuani, ma lam yugharghir. Ikhwata al-iman, akhtim khutbati biqauli al-Imam ash-Shafi'i aliposema, walamma qasa qalbi wa dhaqat madhahibi. Angalia Imam Shafi huyo alikuwa mzuri wa tegemeo na maneno yake vyembe, akimtegemea Mola wa haki. Sikiliza asema hivi, lamma qasa qalbi wa dhaqat madhahibi, moyo wangu ulipokuwa mshupavu, moyo wangu ulipokuwa mgumu, na miendo yangu ikawa na dhiki, kila ninapoenda naona kwamba kuwa dhiki dhiki, basi uamuzi wangu, ja'altu raja minni li'afwika sulama, nilijalia matarajio yangu kwangu ni ngazi ya msamaha wako. Shuf, ni ngazi ya msamaha wako. Ta'adhamat dhambi falamma qarantuhu, dhambi zangu zimekuwa kubwa sana, na sote tuna madhambi. Lakini Imam Shafi amwambia Mwenyezi Mungu, falamma qarantuhu, nilipokutanisha dhambi zangu kubwa, biafwika rabbi, kwa msamaha wako Mola wangu mlezi, Kana afuka adhama, msamaha wako umekuwa mkubwa sana kuliko dhambi zangu. Mashallah. Akasemaje? Fama zilta dha afwin ani dhambi lam tazal, hujaacha kuwa wewe Mungu ni mwenye msamaha wa madhambi, na hujaacha kuwa tajudu wa taafu, ni jawadu wa kutoa na kusamehe, minnatan wa takarruma, kwa neema na kwa ukarimu. Wewe ni mkarimu, ndio ukatuwekea mwezi ukaitwa mwezi wa ukarimu. Akafunga Imamu Shafi yeye na Mola wake. Alasta alladhi ghadhaitani wa hadaitani, si wewe Mungu wangu wa haki ulonilisha mimi na uliniongoa mimi. Twalishwa na nani? Twavishwa na nani? Twapozwa na nani? Twaongozwa na nani? Wewe kuingia msikitini si pawa zako, si nguvu zako, wallahi ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Alasta alladhi ghadhaitani wa hadaitani wala zidta mannanan alayya wa mun'ima, na hukuacha kuwa kwangu ni mwenye neema nyingi, tena ni mun'ima, bado waneemesha. Nafunga kwa kusema hivi, Imamu Shafi asema asa man lahu lihsanu yaghfiru zallati, huenda ikawa yule mwenye ihsani, na mwenye ihsani ni Mungu anayetaka sisi tufanye ihsani. Ule mwenye uzuri na mzuri ni Mungu atakaye sisi tufanye mazuri. Asa, huenda, man lahu lihsanu yaghfiru zallati, ule mwenye ihsani ndiye atakayenisamehe cheleza zangu, cheleza zangu na makosa yangu. Mwenye ihsani ni Mungu wangu, ndiye atakayenisamehe. Kwa mwanadamu hayo siyapati, kwa mwanadamu tapata lawama. Wayasturu auzari wama qad taqaddama, na ndiye atakayesamehe madhambi yangu na yote aliyochangulia. Yote aliyochangulia ndiyo afanya yeye, ndiye atakayenisitiri. Kitaka sitara kwa walimwengu siipati. Ndipo ukaona sote hapa twanuka madhambi, na wallahi hatujulikani, kila mmoja ajijue yeye mwenyewe, lakini Mungu anayajua yote. Hakuna hata siku moja amekashifiwa yoyote na Mungu kuwekwa wazi kwenye madhambi yake. Ndipo kesho yaumul qiyama, kwa usafi wa roho yako, Mungu baada ya kukushika na kukuweka mkono wa hapa, kuna mambo utakwenda wewe usimamishwe mbele ya Mungu, wewe na Mungu wako, na atakugonga bega lako yako makala hayo, akwambie ya kuwa kwa usafi wako wa kuisafisha roho yako na kuyaondosha maovu yako kwa kutubu kwangu, basi leo nimekusamehe na ninakupa rehema yangu. Ikiwa nilikusitiri uchafu wako huo duniani, kwa nini nikufedheheshe leo? Kwa sababu fedheha iliyoko siku ya mahshar siyo fedheha yetu. Kufedheheka kwako duniani hakujambo kuliko kufedheheka mbele ya ulimwengu. Yauma yajma'u Allahu al-awwalina wal-akhirina min al-jinni wal-ins, hiyo ndiyo fedheha. Kufutuliwa siri yako hapa siko kufutuliwa siri kule, na hiyo ni siku ambayo Allah kul yauma tubla sarairu. Lakini wewe na Mungu wako Allah tabaraka wa taala, nimekusitiri duniani kwa makosa ulionao, siwezi kukufedhesha yale. Je, umejiandaa kwa mwezi uliotukabili? Hani maneno niliyokusudia, lengo ni maandalizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namuomba kwa unyenyekevu kwenye siku tukufu hii ya Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Shaaban, atusitiri aibu zetu na asitufedheheshe katika hii dunia, iwe sababu wa kutotufedhehesha kesho yaumul qiyama. Asitufedheheshe kama alivyotusitiri hapa, atusitiri hapa, atusitiri na kesho akhera. Kwani mwanadamu si mja wa kumsitiri mtu licha kuisitiri yeye mwenyewe. Mwanadamu hujisema mwenyewe kwa makosa, huiondolea sitara yeye mwenyewe. Tusitiri Mola wetu na tupe maandalizi na utuwezeshe tuufikie mwezi mtukufu wa Ramadhani, tupate mavuno yake, tuwe katika hisabu ya watu ambao huu mwaka kwenye Lauhul Mahfudh pia tuwe tutaukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ukikidhi chochote kadhaa yako tuepokea kwa haki na kwa upendo.
Kwani hukidhi kwa kubahatisha na hukidhi kwa kudhulumu. Kadhaa yako ni ya haki na hukumu yako ni ya kweli. Tusitiri Mola wetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.